Wakati anaweza mtu akakushawishi, mbona jambo lako haji linawezekana, tukipita hapa tukipita hapa, ushafahamu mzuri eh? Kwa sababu ukifuata akili yake ya mwanzo kwenye press pale zungumza hiyo siku ya kwanza kabisa hiyo ndio namwaga nyongo.
Eh.
Ingekuwa ni mtu hasa kwenda mahakamani angeenda angesema pale. Lakini inaonekana baada ya kukaa kuna mtu sasa pembeni, kuna nguvu anaitia ya kumshawishi kwamba tunaweza tukapita hapa tukapita hapa tukatoka hapa tukaingia mahakamani na hawa watoto.
Mm.
Sasa jua vizuri pale sasa.
Kwa hiyo akasema anaipeleka Simba mahakamani.
Sasa sijajua pale kumshtaki nani pale.
Eh?
Yaani kama kuna mwanadamu ana kifua kigumu, stahimala aliyoifanya mimi haipo. Na ndio maana sitaki kusema siwezi nakaa kimya kwa sababu nitasema siku nitakapokwenda mahakamani, sababu nakwenda mahakamani next week nadhani.
Unaenda mahakamani kufanya nini?
Yes, labda ndio exclusive.
This is exclusive for real.
Yes, naenda kudai, nadai fidia nyingi Simba.
Unawadai Simba.
Wanapaswa wanilipe, wamenitumikisha bila mkataba, hawajalipa pesa zetu, wananilipa a lot of money. Nimewaacha hapa katikati tena, nilikuwa nifanye wiki hii, lakini nikaombwa na kiongozi mmoja wa serikali, wana mechi za Champions League na hivi na hivi, tuliza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimeacha wamalize mechi zao Champions League, tutakwenda basi. Sitaki, kwa sababu nikifanya hilo jambo nitaanza ku headlines na nini na nini. Ile timu inawakilisha Tanzania, lazima tuipe hiyo heshima, lakini baada ya pale lazima wana haki ya na nilimwambia ambaye mwenyekiti wao wa bodi hivi sasa, tunaongea tu vizuri, mbona nilipenda wenzangu, natakiwa nilipe.
Mm. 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 Ambayo inakuwa ni kama kiasi gani?
Utasema wakati huo utakapo, kwa sababu nilimwambia katika, of course lazima nilipe lot of money, siwezi kuacha kwa sababu ile ni haki yangu.
Lakini that's a lot of money. Okay.
Yaani unawezaje kumtumia?
Mm.
Yaani kwanza hii iwe ni fundisho kwa taasisi zote zilizoajiri watu.
Mm. Mm.
Niwaambia mwanzo wa interview, hadi sio dhaifu, iwe fundisho kuwatumikisha watu bila kuwatumikisha.
Mm.
Unamtumikisha 6 years bila contract, alafu unajua wenyewe wanasema mimi sina mchango.
Bila contract.
Sasa hivi wanasema sina mchango wote kwenye timu yao.
Mm.
It's fine, it's fine.
Mm.
Lakini mimi najua nina mchango sio tu kwenye timu yao, nina mchango kwenye mpira wenyewe.
Haya ni mahojiano ambayo alikuwa akifanya jana usiku katika kipindi cha Lavidavi akiwa na Diva usiku wa jana ndo alikuwa akisema maneno haya.
Na siku eh? Ndio. Naam. Kwa hiyo ina maana kwamba nataka kuipeleka Simba sasa mahakamani.
Mm.
Ah, lakini ukiangalia huyu ana ugomvi sana na Simba.
Ah,
Usijue mgomvi wake au mjui ndugu yangu.
ana ugomvi na klabu yenyewe.
Ni kabisa ni huyo huyo ana mgomvi wake ndio amkusudia hapo. Usielewa vizuri.
Ila lakini kwa akili ya kawaida Momo, unafanya kazi, umeajiriwa, si una saini mkataba ili ufanye kazi.
Ndio. Ndio
Hivi unanishtaki vipi mimi ambaye unasema nilikuwa nakutumikisha bila ya mkataba?
Ndio maana mimi nikasemaje Ahmed?
Yaani hujasaini chochote, unasema nilikuwa sikulipi.
Wewe unakuchekesha. Ndio mimi nikakwambia Ahmed.
Nikikwambia ulikuwa unajitolea.
Ukiangalia hapo hiyo ni akili ambayo si yake. Mimi nakupa.
Ah, kitaalamu hiyo.
Unajua mimi mtu kudei ni mtu ambaye kwa kutumia akili ya tatu siku zote.
Mm.
Mimi jua siwazagi ile yani ile ambayo iko hapa.
Waga unafikiri.
Nafikiri yani mlango wa nyuma. Huyu ukisikiza mawazo kama haya maneno itakiwa yaseme siku ya mwanzo ya kwenye press Ahmed Abdallah, kama ingekuwa ni yake katika nafsi. Siku ya mwanzo pale mpaka ile press akamwaga nyongo pale, ndo angesema tukutane mahakamani pale, Ahmed nakupa.
Mm. Ndio, ndio.
Lakini ukiona mpaka leo hii kaja kuyasema jana, basi mawili, kuna mtu yupo nyuma yake ambaye kampa muono, kampa njia kwamba tukifanya hichi kitu kinawezekana.
Inawezekana.
Chukua mimi nakupa, nitakupa Ahmed Abdallah. Yes.
Alafu kikishawezekana tutapata fidia.
Umeona Mbangile? Hapa kabla tena hapa tukiapiga hapa tukose. Unajua wanazao wale. Tukose sasa ngapi milioni 700.
Eh, bwana.
Wanakupa hizo kukutia ile.
Kwa hiyo milioni 700 unaongeza sifuri ngapi pale kwenye 700,000 pale unaongeza sifuri kibao.
Afu wewe unaahidi sasa 200 yako. Afu namba 200 yako.
Eh, bwana.
Mia yangu nitabaki na 500.
Kitaalamu hiyo.
Kitaalamu ndio maana akaona bora nimwage, lakini ukiangalia inakuta sio akili yake. Kwa sababu ingekuwa akili yake itakiwa tafakari ajiulize zaidi. Mimi siingia mkataba na watu. Kwa inakuwaje? Yaani naanzaje yani?
Afu kwenye interview zako pengine ushaongea sana. Mimi naipenda hii, unafanya kwa mapenzi. Wewe ulikuwa unafanya kwa mapenzi.
Wewe mapenzi haya hapo ndio siku ndio. Unajua hapo mtu kama kudai haki.
Iko kwenye damu.
Unajua mwenyewe alisema chama cha Mungu.
Eh.
Mungu ndo hakimu wa haki. Sasa tena watakwenda kwa hakimu gani mwingine? Maana ukiona mpaka jambo umesema umwachia Mungu, alafu atakulitoa kwa Mungu ulipekee kwa binadamu. Hiyo akili kweli? Basi tuende mambo mengine.
Eh.